Radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabraini faqala innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin bala innahu kabir amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akharu fakana la yastabri'u min bawlihi muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu ihda riwayat al-Bukhari. Qala al-ulama ma'na wama yu'adhabani fi kabirin ay kabirin fi za'mihima wa qila kabirun tarkuhu alayhima. Na hadithi inapokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na hadithi mashuhur kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqabrain, siku moja alipita katika makaburi mawili. Kapita katika makaburi, katika jumla ya makaburi kulikuwa na makaburi mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita akasimama, akawaambia masahaba, innahuma yu'adhaban, hakika hawa wawili hivi sasa wanaadhibiwa humu kwenye ili makaburi haya. Yu'adhaban, wanaadhibiwa. Na kwa hadithi hii ndio wanasema ahlul ilm kwamba inathibiti kwamba wanadamu kabla ya kufufuliwa kuingizwa peponi kuna hizi advertises, sawa, eh? Kwamba haya ni utangulizi kama taarifa zile rasharasha kwamba wewe uko unakwenda huko kuna shughuli yako, sawa, eh? Kwa hiyo kuna naim alqabr wa adhab alqabr, kuna neema na maisha mazuri ya kaburi, lakini pia kuna kibano na mateso katika kaburi, na haya yatahusiana na matendo ya wanadamu waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu watakaoneemeka katika makaburi yao. Kwa hiyo mwanadamu akifa sio kwa maana amemalizana na matatizo. Utamalizana na matatizo kama huku duniani uliishi vizuri. Ukifika pale utafurahia yale maisha ya pale, utayafurahia. Lakini kama duniani uliishi vibaya, domo lako likawa kazi yake siku zote kusengenya watu na kufitinisha watu, kwamba hiyo ndio starehe yako, basi kaburini pale kutakuwa na mateso makali sana, mateso makubwa sana. Halafu binadamu tu, subhanallah, yani inamsaidia nini mtu? Inamsaidia nini kwenda kufanya ufitini? Inamsaidia nini? Kwa sababu kuna maneno ukiyapeleka kwa mtu, maana yake unakusudia kwamba ufitinishe, uchonganishe, usengenyi, lakini ndani yake kuna ufitini ndani yake. Yaani moja kwa moja ukienda kumpa mtu taarifa kwamba bwana, mkeo leo alikuwa anaenda wapi? Akaniambia naenda kwa shangazi yake. Ushaibiwa. Unasemaje? Usiseme mimi nikaonekana mfitinishi. Sasa ushasema habibi. Na wana kisauti chao fulani hivi, wafitini wana kisauti chao fulani hivi, yani kinapozungumzwa kinalenga na kinakera, yani lazima uache mke hivi. Kwa hiyo ndio kila siku unadanganywa danganywa namna hiyo. Ambia, sema basi, kwani ulikuwa bwana, nisiwe maneno mengi. Unaijua gesti fulani kuanzia saa 8 mpaka saa 12 mkeo ndo alikuwa mle ndani. Sasa alikuwa na nani? Mimi sitaki kukwambia, mtagombana bure, nyinyi mnajuana.
Rafiki zako au mimi sikugombanisheni. Umeelewana? Sasa huu usengenyi, huyu anasengenya, lakini ndani ya huu usengenyaji anakusudia kuchonganisha, kuivunja ndoa iliyopo kati ya huyu na huyu. Umeelewana? Almuslim yansah wala yufdhih. Islamu anaruhusiwa kutoa nasaha, kumnasihi mtu unaruhusiwa, lakini uruhusiwi kumfedhehesha mtu. Ukitaka kunasihi, kama kweli hilo umeliona, nenda kamfuate yule mwanamke, mwambie bibi, nimekuona umefanya moja mbili tatu, hili jambo ni baya sana, hili jambo sio jema, haya ni maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uliache hili jambo, halina siri. Na kawaida dunia iko namna hiyo, yaani dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza katika sura ya namna hiyo. Hamna siri inayoweza kuendelea kubaki siri tu hivyo hivyo, muda wa kuwa ni jambo baya litafichuka tu bila ya wewe kwenda kulisema. Mnasihi mtu, lakini mwambie kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kuiacha dunia hii baya linalofanywa likadumu, hajawahi kuacha hivyo. Kama ulivyoonekana na mimi leo, ipo siku hata mumeo atakuona. Mpe mtu nasaha, sawa sawa, eh? Mmoja katika washairi wa zamani wanaitwa Antara. Antara katika jumla aliyoyasema katika abiati zile za shairi ambazo zilikuwa muallaka fil Kaaba, zilifungwa zikaning'inizwa katika Kaaba. Yani mashairi yakiwa mazuri sana wakati wa jahilia, heshima yake ni kuzibandika katika Kaaba, kwamba hiki kidume kimesema maneno mazito sana. Huo unaita muallaqat. Mashaikh hao wanaosoma katika adabu wa nusus wanayajua. Kwa hiyo katika jumla aliyoyasema huyu bwana alisema wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha yakhfa inda an-nasi tu'lam. Wakati wowote mwanadamu akiwa na tabia mbaya, anafanya kitendo kibaya, wa in khalaha takhfa, hata kama atajiona atajitahidi kuificha, inda an-nasi tu'lam, ipo siku itajulikana kwa watu. Jambo baya unalolifanya haliwezi kudumu, litafichuka tu. Hamna siri inayodumu. Hata mtu yoyote yule anapofanya maasi, anapokosea, arudi kwa Mwenyezi Mungu haraka, afanye istighfari, atubu. Maana ya kutubu, maana yake ajikomeshe kwamba leo nilichokiteleza hiki na Mwenyezi Mungu amenistiri leo, naachana nacho kabla Allah hajaniumbua. Sasa unaweza ukaumbuka duniani au ukaumbuka akhera, lakini hapa duniani hakuna siri inayodumu. Kwa hiyo wewe hutakiwi kwenda kupeleka hiyo namima, kufanya hiyo namima, uchonganishi, hutakiwi, lakini unaruhusiwa kwenda kupeleka nasaha. Da, nimeona kilichofanyika pale bwana, kama kweli hiki nilichokiona kinahusiana na kinachotokea. Maana kuna sababu na musabbab. Sawa? Kuna sababu na musabbab, kuna sababu na matokeo ya sababu. Sawa? Matokeo ya sababu. Sababu ni kwamba unatokea guest, lakini matokeo yake ni kuzini. Sasa ikiwa hiki ninachokiona, hii sababu hii na matokeo yake yapo, ili jambo baya, labda nione kitu kingine. Shekhe, mbona tokea huko guest? Bwana, nimekuja hapa kwenye kongamano MUM wanaadhimisha miaka 20 Sasa nimekuja siwezi kulala msikitini. Unaona nimetoka humo, nimetoka. Mtu anaweza akakuona Sheikh. Mara moja bwana, ilitokea hapa hapa Dar es Salaam. Tandika hapa. Inanihusu mwenyewe hiyo maana. Taasisi yetu ile ilikuwa inataka kununua eneo. Ile ni gesti. Lakini imekuwa sasa ni gesti bubu. Sasa mimi ndo nimeagizwa nikalione lile eneo. Bahati mbaya nimeenda jioni jioni kwenye saa 11 hivi 12, nikaingia mle ndani nikazunguka. Sasa ile ni gesti bubu, maanake hivi sasa haina leseni, imeshakufa yani, inaelekea kwenye kufa. Kwa hiyo wanaingia mle ndani, wanaingia wanajulikana wao wenu na yani haina tafsiri nyingine, kwa sababu utakuwa umetoka tu kufanya kazi fulani. Basi nikaitazama kwa nje, sababu ziko tatu zile kwa pamoja. Niko na huyo kijana mwenyewe mwenye nani, nikasema ngoja niingie. Na bahati mbaya sasa wale wako hawa wawili, yuko mtu na dada yake, wandengeleko wenzetu. Nikaingia naye yule bwana na dada yake, tukaitazama yule dada mtu ndio msimamizi wa mirathi. Nikaingia tukatizama tizama, tukapita huko, tukaingia, ziko nyumba tatu. Sasa wakati natoka, nikawa nimetoka mimi na yule dada yake, yule kaka mtu yuko nyuma. Nje pale pap, nakutana na Muislamu mmoja. Sheikh Kwangaya. Nikamwambia naam bwana. Anaona anatetemeka, anisalimia salamu alaykum, anasema nini? Nikamwambia Sheikh, hii gesi inauzwa na sisi tunataka kujenga msikiti hapa. Na hawa, huyu dada ndio msimamizi wa mirathi, na ndani huko yuko kakake, mara akatoka kakake. Nikamwambia na huyu ndio kakake, na makaratasi yao ya mirathi ni haya hapa. Kwa hiyo nakagua ili tufanye biashara. Ah, shehe, mimi sijafikiria kitu. Nikamwambia nakusaidia tu ili usipate tabu sana kufikiri kitu gani kilikuwa kinatokea, kwa sababu unaelewana eh? Kwa hiyo yani kuna wakati mwingine inawezekana ikawa mtu ameonekana katika mazingira ambayo hayaleti tafsiri isipokuwa 90% kwamba kuna mazingira haya. Sawa? Ndio maana nikasema ukiwa unatoa nasaha umwambie bwana, ikiwa hii ni sababu ya watu kuzini, ikiwa hii sababu imehusiana na matokeo yake, mimi nakupa nasaha, ili jambo ni la hatari, usilifanye. Sawa eh? Na kwa hiyo mpe mtu nasaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika haya makaburi mawili akawaambia masahaba, innahuma yu'adhaban, hakika hawa watu wawili hawa waliomo ndani ya haya makaburi wanaadhibiwa kila siku. Ha? Kila siku wanaadhibiwa. Sharifu ananielewa nikisema hivi. Innahuma yu'adhabani, kwamba ametumia fi'il mudhari liyadulla ala tajaddudi wal istimrar, ili jambo linajirudia kila siku na litakuwa endelevu, kwamba hawa wanaadhibiwa hivi sasa na kesho wataadhibiwa na kesho kutwa wataadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Hawa kila siku wako katika adhabu hapa katika haya makaburi. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi katika maasi makubwa, katika makosa makubwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya taqib, akalifuatilia hilo jambo lake, akafuta msemo wake wa kwanza, balai si hivyo, innahu kabir, hakika hilo walilolifanya ni jambo kubwa. Ndio maana nikasema wanachuoni wanasema ufitinishi ni katika maasi makubwa. Mtume akasema bala, hapana, si vinginevyo, innahu kabir, Hakika kosa lao ni kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa, fakana yamshi bin namima, yeye alikuwa anatembea kwa ufitini, anapeleka ufitini kwa watu, anachonganisha watu. Wa amma al-akhar, na ama mwingine, fakana la yastabri min baulihi, alikuwa hajikingi na mkojo wake. Akiwa anakojoa zile chechecheche zile zinazorukaruka zile anaziruhusu ziuguse mwili wake, na wala hafanyi jitihada ya kusafisha ule mguu, zile nukta nukta zile za mkojo. Wapili kosa lake ni hilo. Ndio maana Muislamu akiingia chooni akishajisaidia, sunna mtu anapojisaidia achutame, asikojoa wima, bila shaka lazima zile cheche zitakurukia na utakutana na hiki kibano katika kaburi, na wala sio adhabu ya siku moja siku mbili, mpaka kiyama. Lakini hata unapokuwa umechutama chooni kisha ukanawa vizuri, wanasema ukinyanyuka, chukua kopo la maji jimwagie miguu yako yote ile, ihtiyatan, kwa tahadhari. Tumekuwa vitoto vyangu vimetoka vikiwa vidogo vidogo vile vile vya kiume hasa, wakitoka chooni wasipokuwa na hawajanawa miguu na wafokea fokea sana, wakati mwingine na wachapa chapa, kwa nini umetoka bila kunawa? Basi paka wamezoea, akijisaidia akitoka lazima awe amenawa miguu. Sasa mdogo siku hiyo katoka, kuna mgeni amekuja nyumbani, akaenda chooni. Alipotoka tu akamtazama hajanawa, akanifuata, baba, huyu katoka chooni hajanawa. Ananong'oneza, baba hajanawa huyu. Nikamwambia inshallah amenawa, lakini amepangusa miguu. Sawa. Wewe inahitaji tarbia, malezi. Inawezekana pia jambo la kujifundisha ukubwani wakati mwingine linamfanya mtu asahau sahau, lakini ni vema tukiingia katika vyoo, tukitoka lazima tuhakikishe miguu yetu tumeilowesha maji, ili tusije tukaingia katika makosa hayo ambayo yatapelekea kuadhibiwa miaka yote ya maisha yetu ya kaburi. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, ama mmoja wao alikuwa akiendesha au akienda akieneza usengenyi, ufitini. Wa amma al-akhar, na ama mwingine, fakana la yastabri min bauli, alikuwa ajikingi na mkojo wake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu ihda riwayati al-Bukhari, na hili ni tamko la moja ya riwaya zilizopokewa na Imam Bukhari. Qala al-ulama, wanasema wanachuoni walipokuwa wakitafsiri maneno ya Mtume, wama yu'adhabani fi bikabiri au fi kabiri, kwamba Mtume alisema na wala hawaadhibiwi katika kosa kubwa. Wanasema wanachuoni maana wama yu'adhabani fi kabir, na kwamba hawaadhibiwi katika kosa kubwa, ai yani kabirun fi za'mihima, kwamba hawaadhibiwi kwa jambo kubwa katika dhana yao, kwamba wenyewe walipokuwa hapa duniani mtu akijisaidia mkojo vinukta nukta vile vikimrukia, mwenyewe alikuwa haoni kwamba hilo ni jambo kubwa, sawa, kwa hesabu yao, lakini kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo kubwa, sawa. Mwenyewe alikuwa akienda kupeleka ufitini kwa watu, akipeleka uchonganishi kwa watu, alikuwa anaona sio jambo kubwa. Ndio maana Mtume akasema wama yu'adhabani fi kabirin, na wala walikuwa hawaadhibiwa watu katika jambo kubwa ambalo wenyewe waliliona kuwa ni kubwa. Lile wanaloliona watu kuwa ni kubwa huwa wanaliwacha. Sawa? Kila mtu hapa, kila mtu huwa anajua dhambi kubwa. Ndio maana unamkuta hamna mtu anakurubia kula nguruwe na yeye Muislamu, Hata kama aswali, kwambia nguruwe anasema, yaani anaona hii bonge la dhambi. Siku moja nilikuwa naishi Magomeni hapa karibu na msikiti wa Ibadhi mwaka 2002 nilipanga maeneo yale. Sasa ukiwa unaenda pale kwenye njia panda ile ya kwenda huku Mburahati, hapa katikati kulikuwa na baa zamani. Sasa hivi wameweka sijui yadi ya magari, mabasi pale kama stendi. Pale ilikuwa ni baa kubwa ile. Na ile baa ilikuwa siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Ikifika saa tatu tatu, saa 4, saa 4 4, wanaleta mabaradhuli wale wanacheza cheza. Wale wanaume wanaofanya michezo michafu wanakuja wanacheza. Sasa narudi msikitini siku hiyo, nikakutana na mlevi. Mlevi amelewa anayumba, amekutana na muuni mwenzie, anaambia bwana, unatoka wapi? Ndio unatoka kulewa hapo. Yule mlevi anasema, we hata siku moja silewi hapo mimi. Hapo kuna laana kubwa hapo, wanacheza mabaradhuli wale, laana kubwa pale, ukikaa pale Mungu anakuangamiza. Lakini yeye amelewa. Umeelewa eh? Kwa hiyo Mtume anasema wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi hawa katika jambo ambalo wakiwa duniani walikuwa wanaliona ni kubwa, bali walipokuwa duniani walifanya hili kosa, lakini walikuwa wanaliona ni dogo, ndio maana wakalitenda. Umeelewana eh? Kwa hiyo yale maasi makubwa kila mtu anajua hili bonge la asi, hili bonge la dhambi, na wengi wanayakwepa na kuyaacha. Hadithi ya mwisho katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema ala unabbiukum, ehe, niwape taarifa, niwape habari. Mal adhu, hivi mnajua ni nini adhu? Mal adhu, mnajua ni kitu gani kinaitwa al-adhu? Masahaba ridwanullahi taala alaihim, kama ilivyo kawaida, hata kama kitu wanakijua lakini wanataka faida zaidi. Kwambia Mtume hatujui ni nini. Mtume akasema hiya namima, al-adhu ni uchonganishi. Alqalatu baina nnas, ni kuhamisha maneno kati ya watu. Qalatu baina nnas ni kuhamisha maneno kati ya watu. Unalichukua hili unalipeleka kwa hawa, unalichukua la huku unapeleka kwa wale, kama alivyofanya yule mtumwa tuliyemweleza mwanzo wa darsa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.